Huyu binti mdogo anaitwa Adize. Leo hii yupo na huyu mjomba wanarudi nyumbani. Sasa wakati wakiwa njiani, mara kuna kitu kikafuka kama moshi. Hey! Adize akahisi kabisa kama vile kuna uwepo wa kitu, ikabidi asimame. Mjomba akamuuliza kwamba mbona umesimama? Vipi? Au umeona nyoka? Adaeze akasema hapana, ni kitu cha tofauti kabisa. Ni kitu ambacho sio cha kibinadamu. Kinaonekana kama vile kivuli cha mama. Mjomba akasema mbona sielewi? Lakini mama yako si yupo nyumbani? Adaeze akajibu, hilo ndio tatizo. Sasa kwa nini Adaeze amesema ni kama kivuli cha mama yake? Hata mimi pia nina swali kama hilo hilo unaojiuliza wewe. Sasa itakuwaje? Heyo, MTZ! Kichupa chetu kinaenda kwa jina la The Cursed Mother, yani mama aliyelaaniwa. Basi moja kwa moja mpaka alipo mama yake na Adaeze. Sasa bi mkubwa yupo hapa anakula zake fegi, utamwambia nini? Adaeze anakuja anaanza kumwakia mama yake kwa nini anakula sigara. Bi mkubwa akamwambia binti yake kwamba amwache na aondoke, alafu akaendelea kupiga fegi. Sasa ipo hivi, bi mkubwa bila kupiga fegi kichwa chake hakijakaa sawa kabisa. Mama, kuna kitu hakipo sawa. Kwani bi mkubwa anaelewa sasa? Adaeze, wewe ni mwenda wazimu. Adaeze, mimi ni mama yako. Kwa hivyo bi mkubwa akamwomba Adaeze aweze kuondoka kabisa pale. Sasa mama yake Adaeze alivyoona kwamba Adaeze hataki kumsikiliza, akasema kwamba anaelekea kwa Mama Ngozi. Sasa Mama Ngozi ni nani? Mama Ngozi ni mama yake wa kambo ambaye ndio huyu hapa. Na kweli bana, moja kwa moja akaja mpaka hapa kwa bi mkubwa. Sasa alipofika tu kuna vitu akamwomba Mama Ngozi aweze kumsaidia, kwa sababu anaamini kwamba Mama Ngozi ndio ni mtu pekee anayeweza kumsaidia. Mama Ngozi akamwambia sawa, nitakusaidia, nipo kwa ajili yako. Na kweli bana, akakaa chini kwa ajili ya kusubiri msaada. Lakini kwa upande wa Mama Ngozi sio msaada kwake, bali ni tatizo. Mama Ngozi akanyanyuka kisha akamwomba aweze kusogea, na kweli bi mkubwa akasogea akakaa pale chini. Mama Ngozi akaokota hichi chungu. Sasa hichi chungu ndo kina kila kitu. Sasa wakati Mama Ngozi anaendelea kufanya mambo yake, Adaeze naye akaja akiwa speed meter. Akawa analishuhudia hili jambo kwa mbali. Wakati Adaeze amejificha anashuhudia hili jambo, Mama Ngozi akamwambia bi mkubwa kwamba atoe slipa zake na aweke pembeni. Na kweli bana, akatoa zile ndala kisha akaziweka pembeni. Bi mkubwa akawa anamzunguka mamake na Adaeze huku amekishikilia kile chungu mikononi mwake. Adaeze ndipo akajua kwamba mama yake amefungwa kwa kutumia chungu. Lakini pia kuna dawa hapa Mama Ngozi anaitoa kwenye upete wa kanga. Baada ya hapo anaizungusha kwenye kichwa cha mama yake na Adaeze. Na hii dawa ndipo inazidi kumfunga na kumchanganya akili yake. Alivyomaliza kuizungusha akamsukuma kisha akazima chini. Anyway, sasa mida baadaye kuna mjomba anaingia hapa, ametokea tauni. Amekuja kumsurprise baba yake. Wakati yupo njiani alikutana na hao watu ambao anafahamiana nao. Alikuwepo ni Adaeze pamoja na huyu bidada. Bidada akamkaribisha mshikaji akamuuliza kwamba mbona hakuwajulisha kama anakuja. Mjomba akasema kwamba ni surprise kwa ajili ya baba yake. Akamuuliza huyu binti mdogo kwamba anaitwa nani? Bibi akasema kwamba anaitwa Adaeze. Akamuuliza tena kwamba mama yako yuko wapi? Lakini jibu alikutoka. Sasa mida ya baadaye Adaeze akiwa yupo nyumbani, bi mkubwa anakuja akiwa amewaka huyo. Anasema kwamba pesa zake ambazo ameuza kiwanja ziko wapi? Kashavuruga ubongo wakati huo. Adaeze akasema kwamba mama, kuna mtu anakucontrol. Akamwambia oya, nyamaza. Nyamaza. Akasema hakuna mtu anayeni control, ni maisha yangu, ni mwili wangu. Lakini pale pale kuna moshi mweusi ukatokea ukamvaa bi mkubwa kwenye kichwa chake kisha akadondoka chini akazima. Adaeze chapu na lake ikabidi amkimbilie mama yake. Basi dakika kadhaa zikapita, bi mkubwa akarudi katika fahamu zake. Sasa akawa anajaribu kusimama labda ataweza kunyanyuka. Sasa ili anajaribu kunyanyuka hivi akadondoka chini. Adaeze akaanza kupiga kelele kuomba msaada. Sasa wakati anapiga kelele zile Adaeze, kuna mshikaji huyu alikuwa anapita hapa akasikia zile kelele. Ikabidi aelekee kule kule zinapotokea zile kelele. Ndio kufika sasa kumkuta mama yake na Adaeze anahangaika kusimama. Anauliza tatizo ni nini? Kwanza kabisa akamkalisha chini, kisha akamuuliza kwamba kuna tatizo gani? Bimbua akasema hakuna ubaya wowote, wewe ondoka tu. Akadanganya kabisa ni sehemu ya uchovu. Lakini mjomba akasema hapana, ninaona hofu machoni mwako. Tafadhali niambie, nini shida? Adaeze akasema kuna kitu ambacho kinachomtumia mama yangu. Ni kitu kutoka nyumbani kwa Mama Ngozi. Sasa mjomba hichi kitu kikawa kinamshangaza sana. Lakini hata hivyo mida baadaye Mama Ngozi akaja kwenye hichi kioo chake pamoja na chungu. Na siku zote hichi chungu chake lazima kiwe karibu kwa sababu hichi ndicho kinacho control mambo yake yote. Anasema aibe, avute sigara na asiishi milele. Hey! Baada tu ya kuyatamka hayo maneno alicheka sana Mama Ngozi. Alafu huko ndipo sasa mama yake na Adaeze akashtuka. Adaeze alikuja speed meter akamuuliza mama ni kitu gani? Mkuu akawa anasema kwamba ameona kitu. Ameona kitu kama kivuli. Anasema kwamba anaona kivuli kama vile kuna watu wanamvuta. Kwa hivyo akawa anamwomba Adaeze aweze kumsaidia kumtoa kwenye hilo tatizo. Adaeze akamwahidi mama yake kuwa atamsaidia. Sasa kila anapokutana na haya matatizo, Kichwa chake kinavurugika kinyama. Sasa ili awe sawa, anamwomba binti yake aweze kumsaidia sigara avute, lakini Adese hataki kabisa mama yake avute sigara. Kwa hivyo alichokifanya sasa, akaja moja kwa moja mpaka kwa mganga wa kienyeji na kumwomba aweze kumsaidia mama yake. Anasema mama yake amefungwa na tena amefungwa kwenye chungu. Akasema kama ni kweli unachokisema, basi akili ya mama yako sio yake tena. Mganga anasema chungu hicho lazima kivunjwe, lakini ni kwa walio safi tu, lakini kama wewe sio msafi basi huwezi kuvunja. Akasema ninaweza, ninataka kumsaidia mama yangu, siwezi nikamwacha tu mama yangu akifa. Akamwambia tu kwamba nitafanya na nitakivunja hicho chungu. Mganga akasema wewe mtoto, kwa nini una ujasiri sana ndani yako? Unachokiona ndicho watu wazima wanachokiogopa. Nani aliyekufungua macho? Binti akasema hakuna mtu, hakuna mtu, nilizaliwa nikiwa nimefunguliwa kabisa. Wakati mwingine giza linaposonga, roho yangu husikia. Mganga akasema chungu kile kina kumbukumbu na akili za mama yako, kwa hivyo ni lazima tu ukivunje. Adeze akauliza, je, mtu anaweza kuishi bila akili yake? Mganga akasema ni kwa muda tu, lakini mama yako atakufa hivi karibuni. Akasema hapana. Adeze akasema hawezi kamwe kufa, kisha akakimbia kuelekea nyumbani kwa mama yake. Basi bana, siku nazo zinasonga na nini. Sasa kuna siku Adeze alikuwa mtaani akiwa na mama yake. Sasa wakiwa wanaongozana na mama yake hapa, kuna wadada wawili wakapita njiani, wakaanza kumsema vibaya mama yake na Adese. Adese alimaidi kinyama, akasema kwamba sitaki mzungumze hivyo kwa mamangu. Hakuweza kabisa kuruhusu mama yake asemwe vibaya ama azungumziwe vibaya na mtu yeyote. Baada ya kuwachimba mikwala, ikabidi tu waondoke, na yeye chapo na haraka sana ikabidi amkimbilie bi mkubwa. Huku napo mama Ngozi anatengeneza dawa huku akisema nenda akajizalilishe, acha wanakijiji wakuchukie. Wakati huo anaendelea kupikicha dawa kwa viganja huku akisema nenda akajizalilishe, acha wanakijiji wakuchukie. Basi baada tu ya kupikicha ile dawa yake na nini, akaitia kwenye chungu. Kama nilivyokuambia tutoka mwanzo kwamba hichi chungu ndo kila kitu, yani ndo chungu ambacho kina control akili za mama yake na Adeze. Lakini huku napo upande wa pili tunamwona Adeze akiwa kitaani. Sasa wakati anapita hapa kuna moshi ukafuka, lakini pia kuna sauti ikamsemesha binti mdogo. Akasimama akataka kuondoka, ikamsemesha tena kwa mara ya pili, ikabidi ageuke. Sauti inasema tunakuja kwa ajili yako. Adeze akasema hauwezi kunitisha, kama wewe ni giza basi utakuwa unaogopa watoto wenye nuru. Baada tu ya kumaliza kuyazungumza hayo, ule moshi ukapotea. Ilikuwa ni kitu ambacho kimetumwa na mama Ngozi. Upande wa pili mzee anamwambia kijana wake kwamba umesema unampenda yule mwanamke, mwanamke ambaye kila mmoja anamsema hapa kijijini. Mjomba akasema lakini niliona kitu machoni pake, maumivu. Ni mwanamke anayepigana na kitu kikubwa kuliko yeye mwenyewe. Hapa anamwongelea mama yake na Adeze. Mzee akawa anapinga, akasema kwamba kijana wangu nisikilize, vita vya design hiyo huwameza wasaidizi kila wakati, kuwa makini. Mjomba akasema tu kwamba acha inimeze, nitaenda kumsaidia. Hey, mzee anashangaa kumwona kijana wake amekuwa shujaa wa mapenzi. Tukirudi upande wa pili kwa mama yake na Adeze, anasema kwamba kichwa chake ni kizito kama jiwe, na sio jiwe la kawaida, ni jiwe kubwa. Kwa hivyo anajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kimemkuta. Lakini punde binti yake Adeze akawa ametokea pale. Mama akasema, binti yangu, wewe ndiye niliye naye kwa sasa, lakini nahisi kama vile upo mbali na mimi, nahisi kama vile roho yangu haikufikirii tena. Adeze akasema, mama, kuna mtu aliyefunga akili yako. Pimbo akasema, nini? Umeanza mambo yako, sitaki upuzi wako, sawa? Akasema, wala hata sijaanza, ila mama Ngozi anakutumia kwa jambo fulani. Mkubwa pale akafikiria, akasema mama Ngozi. Alichokifanya Adese ikabidi arudi mara nyingine tena kwa yule mganga, na alipofika kwa yule mganga, mganga akasema mama yako atapoteza nafsi yake ya mwisho ifikapo kesho. Hey, lazima uchukue hatua haraka Adeze. Adeze akauliza, kwa hivyo nifanye nini ili kukivunja kile chungu? Mganga akasema kwamba ni ujasiri na ukweli. Uongo uliojengwa juu ya uongo hufa, wakati ukweli unapotembea jangwani. Basi baada ya hayo Adeze akageuka na kuondoka kwa ajili ya kurudi nyumbani. Lakini huku napo nyumbani kwa mamake na Adeze, huyu mshikaji amemletea chakula mamake na Adeze. Mamake na Adeze alivyotoka nje, mjomba akasema kwamba nimekuletea chakula, haujala chakula siku nzima. Mamake na Adeze akauliza kwamba kwa nini unafanya hivi? Bi mkubwa akauliza kwamba kwa hivyo unanipigania? Mjomba akasema kwamba ninakujali na siogopi chochote. Mamake Adeze akasema kwamba maisha yangu yametawanyika. Mjomba akasema sasa kwa hiyo niache mimi nikusaidie. Akauliza una uhakika? Basi akawa amekipokea kile chakula pale. Sasa leo ni siku nyingine tena, mamake na Adeze anajisikia vibaya mno. Kichwa chake leo ameamka kimevurugika vibaya mno. Adeze akafika akamwita mama. Mama, hebu niangalie mimi. Pigana nayo, usiruhusu akuvunje.
Bi mkubwa akaonyesha udhaifu kwamba hawezi kuendelea kupambana kwa sababu hiyo hali sio ya kawaida kabisa. Sasa kadri sekunde zinavyozidi kusonga, kichwa chake ndo kinazidi kuvurugika sasa. Yaani mpaka anaomba msaada kwa binti yake aweze kumkuna, pengine labda anaweza kujihisi vizuri. Lakini huku upande wa pili tunamwona Uzaya akiwa anakimbia, akakutana na huyu bidada akamuuliza kwamba ana kitu gani ambacho kinachomkimbiza. Hosea akasema tu kwamba hali ya mama Adeze inazidi kuwa mbaya, lakini huyu bidada akasema kwamba watu wanasema huwezi kumuoa. Hosea akasema siogopi nini watu wanachosema. Angalia, sio kosa kumpenda mtu hata kama umevunjika moyo. Mbona sasa mwanzo alikuwa ni mzima na atakuwa mzima tena. Bibi akasema ni vile tu natakiwa kuwa mwangalifu, maana vivuli vingine haviogopi kabisa mwanga, hivyo tafadhali kuwa tu makini. Mjomba tu akasema asante, kisha akachimba. Huku napo Adeze amechanganyikiwa kinyama. Sasa akiwa hapa njiani akakutana na yule mganga. Akamuuliza nini shida? Adeze akasema tu kwamba mama yake anazidi kuwa dhaifu kila siku, macho yake sio macho yake tena. Mzee akasema ninaelewa. Kisha akatoa dawa na kumpatia Adeze. Akasema ndani yake ni vumbi, unapoimwaga gizani huonyesha rangi yake halisi, itumie unapokaribiana na mama Ngozi. Hey! Adeze akasema kwamba mimi siogopi, siogopi tena kwa sababu nimechoka. Mganga akasema mashujaa waliochoka wao ndio wenye ujasiri zaidi, wewe ni msichana mdogo mwenye nguvu. Na akasema tu kwamba nenda kabla hujachelewa, kamlinde mama yako. Na kweli bwana Adeze akachimba moja kwa moja kwa ajili ya kumwahi mama yake. Lakini tukija huko kwa bi mkubwa, mimoshi tu, yani bi mkubwa anakula figi za kutosha. Adeze anakuja anamzuia mama yake asifanye hivyo, asiendelee kuvuta sigara. Bi mkubwa akasema kwamba amwache tu kwa sababu sigara inamfanya ajihisi ni mtu mwenye amani, na anadai kwamba sigara inamsaidia kutoa wasiwasi. Adeze akasema lakini mama, wasiwasi wako sio wako mwenyewe, acha. Bi mkubwa akasema sikiliza, wakati mwingine ninasikia sauti kutoka kichwani kwangu inasema sitoenda kupata amani hadi pale itakaponiangamiza. Sasa bi mkubwa akataka kuendelea kupiga fegi, Adeze akamzuia, akamwambia mama, tafadhali, kwa ajili tu ya ugonjwa wangu. Basi bi mkubwa akaitupa ile sigara, hivyo Adeze akafurahi, si akataka tena kuichukua, Adeze akamzuia. Sasa leo Adeze yupo hapa kwenye mti mkubwa akiwa amepiga magoti chini na kuna sufuria ameliweka chini. Sasa kuna maneno anazungumza sisi hatuyasikii. Alivyomaliza kuzungumza yale maneno, akatia mikono yake kwenye lile sufuria. Roho ya kweli, tafadhali niongoze, sitaki kumpoteza kwa sababu yeye ndiyo mama yangu wa pekee na ndiyo rafiki yangu. Wakati huko kuna mwanga umetokea. Baada ya hapo akanyanyuka akachukua ile sufuria lake pale chini kisha akaondoka. Basi moja kwa moja tunaletwa mpaka huku nyumbani kwa mama Ngozi. Sasa mama Ngozi akamwona Adeze akasema kwamba umekuja tena nyumbani kwangu. Adeze akasalimia, habari za mchana mama Ngozi. Akamwomba aweze kumwachia huru mama yake. Mama Ngozi akauliza, mamako hawezi kwenda mbali, yeye ni wazimu tu ndio utakaobaki kwake. Akasema hapana, amebaki na mimi, nina nguvu kuliko sufuria lako. Mama Ngozi akauliza, wewe ni hodari kuliko sufuria yangu? Akamwambia tu kwamba lazima uwe unatania, kama una uthubutu basi nenda kaiguse. Hey, kwani Adese anatania? Akawa anaelekea, akasema simama. Mama Ngozi ikabidi amsogelee Adese. Ana ujasiri gani kabisa huyu? Mama Ngozi akasema unakiona kile chungu kimebeba kivuli cha mamako, imebeba roho ya mamako, imebeba akili, imebeba kila kitu kinachomhusu mamako. Adese kwa ujasiri akasema siku moja nitakivunja kile chungu, na nitakapofanya hivyo kila kitu ulichokificha gizani kitapiga kelele mchana. Hey! Alimpiga mkwala mzito bi mkubwa. Baada ya hapo akaamua kuchimba. Hey! Sasa leo hii Adese amelala hapa, mara kuna kelele akaanza kuzisikia. Sasa kutokana na zile kelele zikamfanya ajihisi vibaya sana, akapiga ukunga huyo, akasema hapana, kisha akasimama akasema akili yangu bado ipo hapa, as long as unaliita jina langu nitapigana. Wakati huo mama Ngozi yupo Ikulu, yani yupo sehemu yake ya kazi. Sikiliza mama Ngozi anavyosema, anasema kwamba hivi karibuni roho ya Adeze itatawanyika kama majivu. Baada ya hapo sasa kuna kimbola akakituma kupitia kwenye kioo. Wakati wa Adeze yupo huko kwenye benchi amelala, akawa anahangaika. Bahati nzuri Ozoi akawa ametokea pale, akauliza upo sawa? Akasema kwamba alijaribu kunipofusha, mchawi huyo alikuwa anajaribu kunipofusha mimi. Ozoi akasema tulia, uko salama, nipo hapa sawa. Kwa hivyo sasa walichokifanya Ozoi pamoja na Adeze wakaungana, wakaja moja kwa moja mpaka kwa huyu mganga. Na huyu mganga sasa kuna dawa akaitoa akampatia Adeze, akamwambia kwamba atakapofika nyumbani akaifunga hii upande wa magharibi kwenye upande wa mama yake, na pia nyingine anatakiwa kwenda kufunga kwenye mkono wa mama yake, ni kama vile kinga itamsaidia, na endapo tu mama Ngozi atajaribu kumdanganya mama yake basi atashindwa. Basi baada tu ya kukabidhiwa zile dawa akawaaga, kisha wakaondoka. Na kweli bana, Adese moja kwa moja akaja kumfunga mama yake, lakini haikuwa rahisi, akafanikiwa kumfunga. Lakini huku napo tunamwona mama Ngozi kuna sehemu anaelekea. Sasa kafika hapa, kuna skadi zikampiga.
Akahisi kabisa bila shaka kuna tatizo. Akasema kwa nini nahisi kama kuna mtu anagusa nguvu zangu? Alichokifanya na yeye sasa akapiga kimbola chake. Yaani kwa mtu yeyote anayegusa chungu chake basi ataipandika fresh. Baada ya bi mkubwa kuhakikisha kwamba ameweka usalama wake, akachimba eneo la tukio. Mama Ngozi akaja moja kwa moja hapa kwenye kioo chake, yani kwenye kilinge chake. Sasa anachokifanya anataka kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Na kweli bana, akamuona mama yake na Adeze pamoja na Adeze mwenyewe. Bi mkubwa analia sana na muomba Mungu aweze kumsaidia yeye pamoja na mtoto wake. Mama Ngozi akasema anakuangalia kwa makini ili aweze kukufunga macho. Kumbe wakati huo bana, Adeze yupo karibu kabisa anamchungulia Mama Ngozi. Mama Ngozi anasema ina maana anaona kile ambacho akupaswa kukiona. Akasema tu kwamba ataenda kuzikata mbawa zake kabla hata hajaruka. Adeze alivyokiona kile kinachoendelea akaamua kuondoka. Sasa kuna siku Ozoi pamoja na Adeze wakaamua kwenda moja kwa moja nyumbani kwa Mama Ngozi, na leo wamekuja kwa ajili ya kupambana naye. Hivyo wakasogea mpaka karibu na alipokaa Mama Ngozi. Mama Ngozi akanyanyuka na akasema kwamba we binti mdogo, unaona mengi sana, unaniona kwa macho yako, ninawapofusha mama yako, nitaenda kumchukua kutoka kwako. Akasema acha. Alikuwa ni Ozoe. Akasema kwamba huwezi kuwazuru tena. Mama Ngozi akasema wewe kijana mdogo, haujui ulipo, si ndio? Wakati huo kuna huyu jirani yuko hapa pembeni anakula umbea, lakini pale pale Adeze akaipuliza dawa machoni kwa Mama Ngozi. Oya, alipigwa kimbola. Azoe ndo akapata nguvu za kusema kwamba kuanzia hivi sasa na kuendelea hutopata tena nguvu ya kuwadhibiti. Haikuchukua dakika mama yake na Adeze naye akatokea pale. Akawa anasema Adeze, tafadhali acha. Baada ya hapo sasa Adeze akaondoka moja kwa moja akaenda kukichukua kile chungu na kurudi nacho. Alichokifanya Adeze sasa akakipigiza kile chungu chini na kuvunjika, kumfanya mama yake awe huru. Bi mkubwa akadondoka chini, kumaanisha ule uchawi na kila kitu kimetoka kwenye mwili wake. Na hivyo sasa ndio ikawa mwisho wa Mama Ngozi kuweza kuicontrol hii familia tena. Kwa kuwa maji yameshamfika shingoni, pale pale Mama Ngozi akayeyuka, yani akachimba. Sini ya mwisho inatuonesha kwamba mama yake na Adeze kwa sasa yupo huru. Ozoi pamoja na Adeze wamejitahidi asilimia kubwa sana. Mama yake na Adeze yuko huru kuanzia hivi sasa. Akamkumbatia binti yake. Na hata hivyo mama yake na Adeze ni mwingi wa shukrani. Akamshukuru sana mshikaji kwa kumsaidia. Katoka hapo akamkumbatia na Ozoe. Kwa inavyoonekana Ozoe atamuoa mama yake na Adeze. Basi baada ya hapo mjomba akawaaga akasema kwamba atawaona baadaye. Na huu ndo unakuwa mwisho wa kichupa chetu safi kabisa. Ulikuwa na mi explain wako la Mtanzania AK Mbuga Boy. Hivyo usahau kuturn on notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.